Yes bwana, mimi naitwa Kasmalu, karibu mwana Bongo Touch. Leo tumekuletea mbwa ambaye maisha yake kidogo ni very expensive, lakini pia ni mbwa ambaye anaishi katika AC pale ambapo inahitajika. Najua unaweza kuwa unajiuliza kwa nini huyu mbwa anaishi katika AC. Sasa niko na majibu. Brother, inakuwaje?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter au Pedima.
Okay, sawa. Huyu mbwa ni mkubwa kweli kweli, anatisha. Ni aina gani ya mbwa? Majina yao?
Hawa wanaitwa Boerboel, asili yao ni South Africa. Ndio walitengenezwa kwa ajili ya kulinda mashamba na wakaburu. Kwa ndo wakapewa jina la Boa.
Walitengenezwaje history yao hata kwa in short?
Ni genetically built, yani walichanganya mbwa.
Okay.
Ndio katokea hawa hapa. Kwa hiyo ni bado breed ambayo inaendelea kutengenezwa. Ndio maana leo tupo hapa kwenye appraisal kwa ajili ya kuangalia ubora jinsi tunavyoendelea kuwatengeneza.
So kuna itakuja generation itakuja kuwa kubwa zaidi ya hapa.
Ndio itakuja kubwa kubwa na bora zaidi hapa.
Hawa na wale bulldog wapi ni wakubwa?
Hawa ni wakubwa zaidi. Sababu
Wapi ni wakali pia kiukali?
hawa inategemea mbwa ukali, inategemea unamfuga kwenye mazingira gani na kwa lengo lipi.
Okay.
Ukimfuga kwa ajili ya protection, ina maana itabidi umpe training za aggression, awe mkali.
Okay.
Lakini ukimfuga kwa sisi ambao tuna breed, hatushauri mbwa awe mkali zaidi.
Okay.
Ndio.
Kwa kama huyu sio mkali zaidi.
Hapana, huyu sio mkali, anaweza kaa na mtu yoyote hapa.
Kwa hata mimi naweza nikawa naye.
Anaweza kumshika kabisa kuondoka naye.
Ah, wewe mchezo ni. Okay, sawa. Pengine huyu mbwa toka ulivyoanza kumlea mpaka hivi sasa, tukipiga tathmini ni shilingi ngapi ambazo ametumia kwenye ukuaji wake tu mpaka hivi sasa jinsi alivyo hapa?
Tathmini ni nyingi kidogo, sababu ukiangalia chakula anachokula, sehemu anayokaa, maana inabidi uwekee feni, hawataki joto sana. Ni nyingi kidogo. Inaweza kafika hata 20, 22.
So kuna wakati unahitajika kuwa na feni na wakati mwingine AC pia.
Kutokana na mwili wao na mafuta mengi, hawahitaji kuwa na joto sana, wanapata heat stroke.
So ukimwekea mbwa kama huyu AC anakuwa na enjoy.
Na enjoy sababu wamezoeka kwenye baridi, mazingira yenye utulivu. Sisi hapa kidogo sasa hivi kwa Dar joto ni kali sana. At least angekuwa anakaa mikoa yenye baridi kidogo.
So okay. Sawa. So kuna muda inabidi umwekee AC, si ndio?
Ndio.
Msimu kama huu hapa wa baridi inakuwaje?
Kwa baridi kwa mbwa hawa ni nzuri zaidi. Baya zaidi kwao ni joto. Wanapenda baridi.
So kipindi hicho unakuwa na enjoy kuko kuna baridi?
Ukiwa na baridi yani mbwa anakuwa na utulivu. Ukiwa na joto unamuona na hema sana, anaweza kupata heat stroke hata kuzimia.
Huwa wanazimia kukiwa kuna joto.
Ndio wanazimia.
Isha kutokea huyu mbwa alizimia wakati wa joto?
Wanazimia mara nyingi ukiwa unamtembeza juani umbali mrefu. Anazimia kabisa.
Yaani analala chini da kama binadamu vile.
Kabisa mpaka umpepee, ummwagie maji ya baridi, joto lipoe, ndio anaamka anaweza kuendelea na safari.
Sawa. Na katika hayo mazingira maybe umemwandalia AC chumbani na nini. Tunafahamu AC inakuwa inaumiza au mafeni inakuwa inaumiza. So mnaweza vipi kucontrol? Kwa sababu binadamu tu ukifungiwa AC ikiwa kali nafikiri unaelewa changamoto. So huwa mna control vipi hizo AC sijui nini eh?
Unafungulia ubaridi unaofaa, sio lazima uweke mpaka mwisho. Ni kiwango kile tu cha kukulu mbwa. Basi kama ni feni unafungulia spidi ambayo unaona inatosha, isiwe baridi sana, upepo sio mkali sana kwa ajili ya kumletea mafua, kuumiza mapafu. Basi anaishi vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kawaida ya hawa mbwa chakula chao huwa ni kiasi gani au gharama zake ni shilingi ngapi chakula chao yani?
Kwa gharama ya chakula kuna hivi josera ambavyo tunanunua kinauzwa 150,000 kwa mfuko. Mbwa kama huyu anakula kwa biskuti, kwa mimi nampa kilo 1 asubuhi, kilo 1 jioni. Mfuko unakuwa na kilo 14. Kwa hiyo mfuko mmoja anaweza kula kwa siku 7.
Kwa hiyo tuseme umesema 100,000 eh?
150 mfuko.
100,000 ni 50,000, sawa. Hizo ni biskuti tu. Na kuna chakula kingine ambacho anakuwa nakula?
Tunanunulia nyama za kuku au vichwa vya kuku, tunawasagia, tunawachanganya kwenye biskuti.
Anakuwa na mbichi au zinakuwa zimepikwa?
Mbichi tunapendelea zaidi sababu ndio inakuwa na protini nyingi zaidi. Mbwa inabidi ale protini nyingi ili atanuke awe mkubwa.
Kwa hiyo nyama ya kuku kwa siku anaweza kala kilo ngapi nyama ya kuku?
Kilo 2 mpaka 3.
Ya, nyama ya kuku kilo sasa hivi shilingi ngapi?
Kwa sisi tunanunua kilo 1 3,000.
Kilo moja?
3,000.
Kwa siku anakula kilo ngapi?
Kilo 3.
9,000.
Ndio.
9,000 mara 7 ni hela nyingi kidogo eh?
Ndio.
So approximate kwa huyu tuseme kwa wiki anaweza akatumia 200,000 ya chakula.
Nafika na kuzidi kidogo.
Tuseme 250,000 chakula.
Ndio.
250,000 kwa siku, 250,000 mara 30
250,000 kwa wiki.
kwa wiki. Ah, okay, 250,000 kwa wiki. Na maana kwa mwezi anatumia 1,000,000 chakula.
Ndio.
Ndio.
Na huyu ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 2.
Aya, miaka 2. Kwa hiyo kwa mwezi milioni 1. So mpaka hapa alipo chakula chake kinaweza kuwa kina thamani ya milioni 20.
Ndio.
Okay. Chakula tufanye milioni 20. Anapolala vyumba ambavyo mwatengenezea tathmini yake ni shilingi ngapi?
Tathmini ya chumba kimoja kimoja sijapiga sababu nimejenga vingi. Kimoja kimoja sijapiga, lakini kuna nyumba nzuri anayoishi ina vyumba 7.
Ambayo ina kuna sehemu ya AC, sehemu ya feni.
Ndio, kuna ventilation za kuingiza upepo in case sababu kuna baridi unahitaji kuzima, kuna feni kwa ajili ya kukamu kipindi cha joto. Ndio.
Tunaweza tuka approximate maybe gharama tu ya nyumba anaokaa, chumba anachokaa. Inaweza ikafika labda tuseme 100,000 au milioni 1 labda, yani ulivyo design kwa chake peke yake.
Kwa chake peke yake au kwa hivyo vyote? Inaweza kafika. Ndio. Kafika milioni.
Kwa hiyo tukipiga approximate hizo gharama zote plus kumuosha na nini na nini, ndio tumesema tunamuuza shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi huyu mimi hata mtu akinipa milioni 30 siwezi kumuuza. Kwa mimi siwezi kumuuza.
Kwa nini usiweze kumuuza?
Nimeshagharamikia na mtumia kwa ajili ya breeding, kuzalisha, kupandisha kwa mtu mwingine akihitaji au kuuza watoto.
Kwa hiyo ina maana gharama ambazo umetumia kumlea tukianza kucalculate ndani ya miaka 2 ni almost hata milioni 60 inafika, si ndio?
Sijapiga hivyo lakini inaweza ikafika.
Okay.
Ndio.
So that's why unaona bora tu usimuuze, bora afe mikononi mwako tu.
Sio afya mikononi mwangu, a generate hela. Maana ukimpandisha analipwa, nikimza mtoto kuna hela kidogo napata.
Nimeona hapa miguu yake imeloa mate. Hawa ni mbwa ambao muda wote wanakuwa wanatoa mate.
Ndio hasa anaposikia joto. Hapo ndo anapumua. Ina maana kuna joto, inabidi apate maji hapo mwili upoe.
Na anaweza kunywa kilo ngapi? Anaweza kunywa lita ngapi za maji?
Akiwa na kiu sana anakunywa ndoo ndogo.
Ndoo ndogo hii ya lita 25.
Lita 10.
Lita 10. Hiyo ni kwa mara moja.
Anakunywa anatulia kidogo kama dakika 5, anakunywa tena mpaka anamaliza.
Sawa. Sasa tukimwangalia huyu mbwa, right? Ni mbwa ambao watu wengi wanakuwa wanawahofia kwa maana wanafikiri kwamba ni akali. Tupe sifa za huyu mbwa, generation yake, namna ambavyo anavyoishi na watu.
Boerboel ni mbwa wapole, wasikivu, protective, sio wakorofi kama watu wanavyofikiria. Yaani watu kusema sijui anapoteza kumbukumbu si kweli. Labda wanazungumzia breed nyingine, sio hii. Hawa ni mbwa ambao ni gentle. Ndio maana anaitwa gentle large breed. Yaani ni mbwa ambao wapole, wanaweza kuishi nyumbani, wanaweza kuishi na watoto.
Yaani natamani aoge hapa kidogo mchanga, yaani kweli ndo nimeamini.
Kama hivi umeona amekaa hapa na watu wote hawamjui, lakini amekaa nao vizuri bila ukorofi. Ndio.
Kwa hiyo huyu hapa tukimwacha na mtoto wa miaka 2 kama mmezoea mfano chochote.
Anakaa na mwanangu ana mwaka mmoja.
Anakaa na mwanao?
Ana mwaka mmoja, anakaa chini, anakaa na mtoto bila shida yote.
Yaani hamng'ati wala nini?
Amng'ati kabisa.
Huu ni dume. Ikitokea maybe mtoto wako amemchezea labda sehemu zake za siri zile amezibinya pa.
Hapana, mbwa anajua mtoto, anajua hapo umemminya kwa kumuumiza, anajua ni adui, kwa bahati mbaya anajua, hawezi kumdhuru chochote.
Okay. So huyu hata ukimwacha na mwanao miezi 6 mfanye chochote.
Amfanye kitu chochote. Ni mbwa pole sana. Ni mbwa pole mno. Sio kama watu wanavyochukulia kila mbwa mwenye umbo kubwa au mashavu hivi ni mkorofi. Hao ni wapole sana.
Kumpandisha huyo mbwa unampandisha kwa shilingi ngapi ili aweze kumzalisha diki ya kumpa mimba?
Cha kwanza naangalia na jike, sipandishi kwa kila jike. Naangalia na ubora wa jike, sababu ukimpandisha kwa mbwa wengine ataenda atazaa watoto ambao sio wazuri, itakuwa sifa mbaya kwake. Kwa kama mtu mwenye jike mzuri ni milioni 2 mpaka 3.
Kupandikiza mbegu.
Ndio.
Sawa, na nilifanya interview na mmiliki mmoja wa mbwa, aliniambia kwamba mbwa kwa mwaka anapanda mara 2.
Anazaa mara 2, hapandi mara 2. Kupanda inategemea tu una majike wangapi wameingia hit kwa muda, sababu jike mmoja anaingia hit mara 2 kwa mwaka.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo jike ndo anaingia mara 2, dume hana kikomo cha kupanda.
Kwa hiyo jike anaweza akapandwa kwa misimu miwili tu kwa mwaka.
Ndio.
Okay. Sawa. Kwa huyu hata kama ametoka kumpanda leo jike huyu, kesho akaenda kwa jike mwingine anapeleka moto tu.
Anapeleka, lakini kiafya sisi tulikuwa tunawapumzisha. Labda ikatokea labda una mbwa wengi kwako ndani, unaweza kupandisha kwa mwezi mara 2. Lakini daily daily haishauriwi hasa kwa wale mbwa wenye mambo makubwa kiafya, wanaweza kadondoka.
Ananukia kwenye tendo.
Ndio.
Na anakufa kabisa.
Kufa sio rahisi, lakini mara nyingi waga anapata matatizo ya moyo.
Akifanya sana mapenzi.
Sio mapenzi tu, yani hata kazi ngumu. Kufanya kazi ngumu sana kwa muda mrefu anapata heat stroke.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Wewe ni msomi wa kitu gani ukitoa nje ya kufuga mbwa?
Business Administration CBE Dodoma.
Levels yako ya elimu.
Degree.
Unafanya kazi kwa ulichokisomea ama umeingia katika biashara ya mbwa?
Mimi nimejiajiri.
Kupitia biashara ya mbwa.
Hapana, na biashara zangu nyingine ni wakala mkuu wa mitandao ya simu. Ndio, na kampuni inaitwa Pedima Enterprises.
Katika hiyo biashara yako hiyo na biashara hii ya mbwa, ipi inakupa, yani ipi ambayo imekubadilishia maisha yako, lakini pia ipi ambayo imekuheshimisha kwa watu?
Ni ngumu kusema moja kwa moja ipi imenipa mafanikio, sababu nimeanzia kwenye wakala mkuu wa mitandao ya simu na sijatenga kwamba faida hii ndo nilinunulia kitu fulani, hii nikafanya nini. Kwa hiyo tuseme zote zina faida. Ndio.
So hii ni biashara ambayo pia imekufanya uishi maisha ambayo sasa hivi unaishi, maybe una gari, nyumba kali, nini.
Ni moja ya biashara iliyonifikisha hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tathmini ya mbwa wako saba ulikuwa nao, tukalculate volume, wanafika milioni ngapi?
Kila mbwa ana value. Sasa hapo ni ta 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 ta. Value ninaweza nikawa value kubwa sana sababu yani wameingia gharama kubwa na sina mpango wa kuuza, wanaweza kafika hata milioni 150, lakini sio kwa lengo la kuuza, ni value zile thamani yao jinsi nilivyowalea mpaka kufika hapo.
Milioni 150.
Ndio.
Ili mtu aweze kufuga mbwa anatakiwa awe na sifa gani ama awe na nini ili aweze kumiliki mbwa na kufuga mbwa vizuri kama ambavyo nyinyi mna win?
Awe mpenda mbwa kabla ya kuwaza chochote kwanza. Awe mpenda mbwa kabla hajawaza kwamba kibiashara zaidi atapata faida, apende mbwa sababu biashara pia ina changamoto nyingi. Unaweza ukakaa mwaka mzima hujazalisha hata wewe mtoto, ila unatumia gharama kuwalisha. Kwa kama imenikuta mimi nina mwaka na sijapata mtoto bado.
Sio kukuta hiyo.
Unaweza ukapandisha na ukakosa mtoto vile vile. Ndio.
Ukitoa hivyo vigezo vya kupenda mbwa, kuna vile ambavyo ni necessary lazima uwe nao.
Awe na capital sababu mbwa gharama. Mbwa, ili mbwa awe mzuri inabidi umlishe vizuri.
Tumeona mbwa baadhi wa kawaida, let's say kama wale German Shepherd, wanakuwa hawawezi kuwa kama hao hata kama akihudumia vizuri.
Hata kila vipi hawezi kufika hapa sababu hii ni genetic. Ni umbo lao lipo hivi yani kwa kuzaliwa, sio kwa ajili ya kulishwa peke yake. German Shepherd ni mbwa wenye ambao wana umbo dogo kwao. Kwa hiyo hata ukilisha atanenepa, atakuwa mzuri, atang'aa, lakini kufika hapa haiwezekani kabisa.
So hii ni level nyingine.
Nyingine kabisa, ni mbwa kubwa sana.
Kwa hawa ndio mbwa wakubwa zaidi duniani.
Kusema duniani sijajua sababu sijaona breed nyingine za huko nchi nyingine, lakini kwa ambao nimeshaona mpaka mimi sasa hivi boa ni wakubwa.
Na pengine kwenye kusoma vitabu ushasikia labda kuna generation ya mbwa kali kuliko hii kwa ukubwa.
Kwa volume kuna boa, kuna mastiffs na wenyewe ni wakubwa, japo sijawashuhudia kwa kusoma tu mitandaoni naona. Kuna Cane Corso na wenyewe ni wakubwa, japo na wenyewe sijawaona. Bongo sijajua kama kuna watu wanao. Kwa niloshuhudia mimi mpaka sasa hivi kwa macho yangu ni boa ni wakubwa. Ndio.
Okay, sawa. Na maybe kwa kumalizia kwako wewe, ili mtu muuzie mbwa unaangalia vigezo gani ama yoyote tunaweza kumuuzia mbwa?
Hapana. Maana mimi ndio maana simuuzii mbwa kila mtu. Nataka kwanza huyu mtu kwanza ampende mbwa, sababu mimi huwaga na mtindo wa kufuatilia mbwa wangu, kujua ameendeleaje, sababu kuna kama hii appraisal. Mbwa akija kufanywa appraisal ulimuuza wewe akascore vibaya, ni sifa mbaya kwangu mimi ambaye nimemzalisha. Kwa inabidi umuuzie mtu anajua, anapenda mbwa na anajua kuhudumia mbwa ili iwe score kubwa na iwe sifa kwa mimi mzalishaji. Ndio.
Bana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Maybe tungependa tuone labda maybe unampa hata mafundisho kidogo ila tuone namna gani ambavyo umemtreat huyu mbwa.
Labda kutembea naye tu kwa sasa, maana amechoka sana.
Unaweza kumwambia nyanyuke maybe
Nikisimama na mimi atasimama.
kwa maneno, sababu tumeweza kumwambia stand up.
Sijamtrain hizo, sijamtrain. Huyu ni mbwa kwa ajili ya breeding tu.
Why? So ukinyanyuka na nyanyuka.
Atanifuata.
Basi tungeomba kidogo tuone uwezo wa unavyotembea na baadhi ya vitu.